Maana yake janga
Ndio kile Jangama pale. Mwenye ulongwa nini maana yake? Maana yake kakaa kwenye utamu, mwenye utamu, mwenye asali ndio mwenye ulongwa, kwa sababu asali ya nyuki wadogo inaitwa ulongwa, ile ndio utamu.
mwenye asali ambao ni utamu, mwenye utamu Abdalla Jangama.
Jangama. Unaona?
Ndio.
Kwa katafasiri kwa sababu mwenye ulongwa babake huyu mzee Jangama tu Jangama hivyo anaitwa Abdalla, anaitwa Janga Abdalla, lakini chungu kilikwama pale kwenye pale, na chungu kukwama kwa lugha Jangama, yani kitu kimekwama, kwa anaitwa jina lake mwenye ulongwa Abdalla Jangama. Limepatikana hilo.
Ndio.
Basi maisha yakaendelea, mama akanilea kwa upendo wote kabisa.
Katika makuzi yako, ukuaji wako ni kama binadamu tu wa kawaida, mtoto wa
Ndio nakuja sasa kwenye ukuaji hapo, ndio palipata mashaka mpaka baba akamkimbia mama, hakutaka hata kumuona kabisa kwa mara nyingine hiyo.
Aha. Kwa mara nyingine Bwana Abdalla huyo,
Naam, ninapokaa ndani nyoka wanajaa hivi, yaani mimi nikikaa na nyoka lazima wafike,
kama hapa tulivyokaa hivi wanakuja na ni wengi,
nyoka lazima wafike, wanakuja wengi tu, lakini ukasema hawa nyoka wanafuata asali. Je, asali inatoka wapi? Mbona hatujui?
na wewe wakati huo huna asali.
Na mimi sina asali, tumemuosha na tumemlamba kwa sheria. Mbona akikaa naacha asali? Asali inatoka wapi? Kwa sababu nikikaa chini naacha asali. Ukiniangalia asali mwilini hamna. Lakini nikikaa naacha asali. Hili iliwasumbua waganga sana. Waliingia kwenye maramli makubwa. Waliingia kwenye mizimu mizito. Hadi wale waganga wa jirani walikuja. Mtoto huyu wa aina gani? Amelambwa lakini asali inatoka. Akinya mavi anaonekana mavi, mkojo anaonekana mkojo, lakini asali inatoka wapi? Au ndio jasho yake? Ilikuwa shida kidogo. Lakini baadaye ilipatikana tatizo. Waenda kuomba tena kwenye mizimu. Wakasema mtoto huyo ni mganga. Ili asali hiyo isitoke mwilini mwake, mtafute vibuyu 7. Vibuyu kila ikimwagika mjaze kibuyu, mwekee pembeni.
Saba.
Kile kimwagika mjaze kibuyu, mwekee pembeni. Hivyo hivyo vikijaa vibuyu 7 hamtaona asali tena. Na vibuyu hivyo aje kukabidhiwa akiwa mkubwa, vihifadhiwe sehemu nzuri kabisa. Akiwa mkubwa akabidhiwe vibuyu vyake. Kwa kweli walifanya hivyo. Wazee wa zamani, wazee watiifu sana. Kila asali ikitoka wanakusanya, ikitoka wanakusanya.
Na ilikuwa inatokea wapi sasa?
Mwilini tu kama jasho. Yaani jasho inatoka kama asali. Wanakusanya kweli, vibuyu 7 vikafikia. Wakavihifadhi sehemu nzuri kabisa. Baadaye ikawa ile asali imekata. Mama akawa ananipenda sana. Nilipofika umri wa kukaa chini sasa zamani kukaa chini huwa wanachimba shimo hivi, afu wanatandika kitambaa au wanatandika mjani wa mgomba au anachotandika yeye mama anakuweka. Kwa hiyo ukienda hivi uanguki, ukienda hivi uanguki, ukienda hivi uanguki, basi yeye analima
Ah, unachimbiwa
kashimo kama stendi yako ya kukalia pale ili usianguke. Basi kana nakaa pale, mama analima kama kawaida yake, anaondoka. Maana tayari na kama nakaribia,
wakati huo sasa wewe hunyonyeshwi, hunyonyi, hufanyi nini?
ina maana kwamba mimi sikunyonya. Ile asali nilikuza ile. Basi kumaliza ile asali ikawa na kunywa uji uji tu. Unajua watu wa zamani huwa anaweza kuwa hawana masharti kwamba siku hizo asije uji mpaka miezi 6. Hawana masharti hayo. Wewe akisha koma koma unampa uji, hajui miezi mingapi, unampa uji tu. Kwa uji unaotumika uji wa muhogo. Kule wanaita mkembe. Uji wa mkembe, maana ni unga wa muhogo. Wanatengeneza vizuri, wanampa mtoto la kunywa, mambo yanaenda vizuri. Maisha yanaendelea. Sasa hawahesabu miezi, lakini kwenye miezi 8 au mwaka kasoro kidogo, au kwenye miezi mingi mingi kidogo, sababu mtu mpaka anakaa chini kisha hata miezi 4, 5, 6 kwenda juu. Siku ambayo mama naye aliingia hofu na kuogopa mpaka kutaka kunitelekeza, alishuhudia nyoka alikuja pale, nyoka huyu alipokuja yule nyoka akachama mdomo, Akawa anakamua sumu, lakini sumu ile ni asali inatoka kwenye meno ya nyoka, ikawa anailambisha mimi. Yaani nyoka anakamua mate yake yanakuwa asali kwangu na kunywa mimi. Na jambo hilo kwa kweli mama alilia sana, alishangaa, aliogopa kuona kwamba inakuwaje, inakuwaje. Kwa kweli nyoka yule ndio alitema sumu, lakini sumu hii ni asali. Nyoka alitema mate, mate hayo ni asali. Nyoka alitumia asali kumtemea yule mtoto
Badala ya sumu.
baada ya sumu. Mama alipoona hayo aliogopa, alirudi kwa Mndewa kusema, jamani, yule mtoto mbona ananyweshwa asali kama sumu na nyoka, inakuwaje? Nimemwacha nyumbani na bonge la majoka amerudi tena, yale manyoka amerudi tena. Kwa kweli Mndewa alisema hii kweli hatari sana, twendeni. Wakatapa nyoka hayupo, nyoka yule hayupo pale. Wakachukua mtoto wakamrudisha kwenda Kolelo kwenda kumuomba kwenye mizimu. Jamani, nimetupa huyu mtoto lakini mazinga umbo, mvimbwanga, michezo michani, maajabu ajabu yamekuwa mengi. Mwisho sasa huyu baba amekimbia na huyu atakimbia atamtelekeza. Tunaomba wazee, chonde chonde chonde, tolomba. Akaongea kidogo kimizimu kidogo Tolomba kole kusemeto hega chibichi figisi matimbwa. Tolomba hega chifigisi matimbwa kole kusemeloto. Tolomba imisimu wasiku wasile fungo mwana mkulu kaisa kekuza. Wala msana bena matsi. Tolomba imwanenu kawachikeke natumda baye yakuno. Yani maana yake mtoto amekuwa shetani, hatumuwezi huku. Kwa tunaomba wazee, tunaomba wakubwa kina kibibi, kama yuko kwenye hali ya ushetani mumbadilishe, asiwe na hali ya kishetani, awe mtoto ili alelewe na watu, anaishi kwenye jamii za watu, yani wanasi ule mzimu. Akiwa na miujiza maajabu watamkimbia, atajiraje peke yake. Kwa tolomba misimu muwase wasile fungo, yani maana yake yani walale taratibu, yani wasifanye vurugu. Ndio maana nasema kibibi hega ndio mzimu wa pale, chibibi ndio mzimu wa pale, chifirigisi ndio mzimu wa pale. Huko ni jopo la mizimu mingi. Matimbwa ndio mizimu ya hapo, ndio inaabudiwa hapo mizimu hiyo. Kwa baada ya kuomba pale, sauti ikatoka ikasema, basi mtaishi naye kwa amani, lakini huyo mtoto mtafute mnyama anaitwa mbega.
Mbega ni mnyama
Mbega ni jamii ya ngedere, ila wana minyoya meupe inalala hivi, yani kama vile kafunga kitambaa hivi, anakuwa mweusi huko anakuwa na mkia mweupe na manyoya meupe kama vile kajitanda kitambaa hivi.
Kama nani ya simba fulani.
Kama simba fulani kajitanda hivi.
Yaani sura kama ya kamtu.
Anaitwa mbega. Yule mbega kwa kule uzimuni wanamtumia sana kimizimu, na ndio maana waganga wa kule lazima awe na ngozi ya mbega. Sasa ndio amepigwa marufuku sheria si nini, lakini zamani TANAPA bado walikuwepo, lakini sio hawana nguvu, hawana kasi sana kama sasa hivi. Watu wana misituni wanatafuta mbega, wanavaa, utakuta mtu anapandisha mizimu anavaa ngozi ya mbega mwili mzima. Sasa hivi kumpata mtu wa hivyo ni kazi, kwa sababu wanaogopa kukamatwa, lakini ndio asili yetu. Asili yetu ngozi ya mbega, ngozi ya chui, ngozi ya simba, ndio asili yetu sisi. Sasa hivi kuwa na ngozi ya mbega una kibali maalum, kuwa na ngozi ya simba kibali maalum, kuwa na ngozi ya chui kibali maalum. Basi inakuwa mambo ndio kama hivyo. Lakini yote ni kudhoifisha, ndio maana hapo sasa unadhoifika. Kwa sababu tayari zile mila za waganga hawazifanyi zinavyotakiwa. Sawa sawa na shehe anaomba dua nyepesi nyepesi, sio nzito nzito, wala useme labda. Kwa hiyo wakasema nini? Huyo mtoto awe anavaa ngozi ya mbega na anapolala ajifunike ngozi ya mbega, lakini unapotembea naye uwe na mkia wa mbega, hata kipisi uwe unamfungia kwenye nguo yake anayotembea nayo. Miujiza itakuwa inafanya nini? Inapungua.
Sasa zamani mbega wengi kule msituni, na watu wenye mbega wengi wenye mbega. Mzee mmoja akajitokeza, bwana mbega mimi ninazo ngozi hapa. Wakachukua ngozi ya mbega, wakanivalisha hapo, wakafanya tambiko zao, wakamaliza na vibuyu saba vile, wakakabidhi pale, wakanikabidhi, nikakutulia nyumbani. Kwa kweli hapo yale maajabu maajabu, mara hili mara majoka joka, ikawa kidogo imepungua. Maisha yakaendelea. Bado sijaanza kuwa na umri mkubwa, labda kwenye miaka mitatu au miwili hivi, labda sio umri mkubwa kujitegemea, ni bado mdogo tu nalelewa. Lakini baba hakurudi, aliondoka mazima.
Aliondoka.
Mama kasa nalima na miaka kama miwili, mama analima shamba lake, hakulima shamba lile tena, alihama lile shamba, kahamia shamba lingine kabisa.
Lile shamba ambalo lipo karibu na,
Lile aliacha kabisa lile, akahamia shamba lingine. Alipoenda kulima huko sasa, siku aliona wingu kama yani jua linawaka, lakini aliona wingu pale nilipokaa, yani aliona wingu pale nilipokaa limeziba. Akaangalia akasema, yeye Mungu, ndio mambo yanaanza tena, nishayasahau ya mambo.
yaani kote kuna jua, ila pale maeneo alipokaa wewe
Jua kali la pale nilipokaa mimi tu kuna wingu limeziba kabisa, na kamvua kananyesha kamvua na karadi radi kanapiga piga sehemu hiyo hiyo.
kwa sehemu hiyo.
Kwa kweli aliogopa sana mama. Baba, mama aliogopa sana. Ni nini hiki? Kwa kweli aliogopa sana. Lakini nini kilichoendelea baada ya kuogopa? Lakini akaona mama yule yuko shamba, huyo mama, lakini nini alichokiona? Mama alichokiona pale, aliona nyoka. Aliona nyoka, lakini nyoka huyu si nyoka wa halali.
Alikuwaje huyo?
Vizuri sana. Alimuona nyoka yule akawa ananifata mimi pale nilipolala, nilipokaa. Akawa anakuja kwa hasira kama vile kunimeza. Si nyoka wa heri. Yaani akawa amechanua mdomo lengo ameze, animeze, animeza akimbie.
Alikuwa anatokea wapi huyo?
Anatoka kwenye mapori. Sababu unajua si kule mashambani kule ni mapori. Na mashamba ya kweli ni makubwa kwa sababu maeneo ya kulima ni mengi, watu ni wachache kipindi hicho. Kwa hiyo mtu ajitafutia eneo lake mwenyewe analima tu. Kwa bwana mimi eneo langu hili mimi naamua nilime tu. Kweli anaenda analima anavyotaka mwenyewe. Akimaliza kulima anavuna, ama kusema kwamba nimpekee si fulani, labda kutoa sadaka kwenye mizimu, labda kutoa sadaka, kufanya sherehe ya mavuno, labda anafanya hivyo. Sasa leo nyoka alitokea porini. Akaja kwa spidi sana. Mama akapiga kelele. Baada ya kupiga kelele, yani akumuogopa yule nyoka, alitaka kutoa mtoto pale asimezwe. Kwa akakia akaenda kumkamata yule mtoto pap. Kwa hasira akakimbia naye. Yule nyoka akasimama pale pokaa mtoto alipokaa, akazunguka kama tairi ya trekta hivi. Kwa hasira sana. Mama akawa anakimbia naye nyoka, akakimbia mtoto mlimani. Anakimbia na mtoto mlimani. Nyoka pale kawa na hasira ile eneo lile. Hakuwafukuza kule, a. Mama akajificha kwenye kama kipukuti cha mti. Akanibana kama mtoto wake. Yaani huko anatweta kwa hofu sana. Huko jicho anaangalia pale pale penye nyoka yule. Ni mkubwa sana. Mama akatulia. Hatimaye yule nyoka alizunguka kama raundi kadhaa. Hatimaye akasimama sasa hivi anatafuta mtoto kaenda wapi. Alafu ana macho mekundu yule nyoka. Yaani kama nyoka ambaye ana hasira, ina maana kwamba labda angenimeza. Mama naye palipokaa kashaingia bwoga wa hatari sana. Akawa anaangalia kinachoendelea ni nini, kama kufa nife mimi na huyu mtoto. Sasa ndio ahadi imewekwa kwenye mizimu kwamba yote itakayotokea nitakufa mimi na huyu mtoto. Akawa anaangalia sasa. Kwa hiyo kawa mrefu akasimama akainamia ule mlima. Akawa anaangalia ule mtoto yuko wapi, ni yule mama akakimbia wapi.
Ukubwa wa nyoka unaweza kupata nini hapa?
Anaweza yani kwa unene ni mnene na ni mrefu. Fikiri mpaka anasimama anauinamia mlima. Anaganda hivi na chini bado yupo.
Ah, manake anaweza kufikia hata huu mnazi.
Mnazi mfupi huu.
Acha ba.
Ni mrefu labda inaweza kuwa mpaka baharini.
Ah,
Kwa sababu ni mrefu. Ina maana baada ya hapo kuangalia kuona kitu, basi yule nyoka alisimama. Lakini mama alichokiona pale, aliona kama kule kwenye mawingu kuna shuka kama minyororo hivi. Inakuja kumchukua yule nyoka. Yaani mbinguni juu, yaani kama kuna minyororo inakuja kumchukua yule nyoka.
Kumfunga.
Kumfunga ili aende juu. Basi ikawa kuna mawasiliano kati ya minyororo na ile nyoka. Kuna mawasiliano pale. Basi ikawa nyoka akapaa, ikawa ile minyororo kama imemvalisha hivi. Ikawa imemchukua kama anapaa kwenda mbinguni kwenye mawingu. Basi akapaa yule nyoka mpaka akapotea kabisa. Kwa akaishia kwenye ile wingu iliyokuja kuziba pale. Akaingia mle vup, hatimaye akaondoka. Yule nyoka akapotea juu ya mawingu.
Mama alisema ni wa rangi gani?
Yule nyoka mama alisema ana rangi ya kijani na wekundu. Yaani ana ukijani na wekundu na unjano rangi zake. Ana uwekundu, ana ukijani, ana unjano. Basi akaondoka. Baada ya kuondoka yule nyoka alikuwa mwekundu na wekundu na kijani na unjano. Alipoondoka yule mama alitetemeka sana, kisha akarudi wapi? Nyumbani kijijini. Akaenda moja kwa moja kwa babu yake. Babu yake alikuwa hai. Akamwambia babu, akamwita baba yake. Baba yake anaitwa Mzee Shabani. Mzee Shabani akafika pale, babu yake akawepo pale. Basi akahadisia, jamani nimekuja. Akahadisia hivyo tokea, jamani kule nimeona 1 2 3, kuna nyoka anataka kummeza huyu mtoto, lakini kama nimeza na mimi, lakini kakimbia, Mungu anisaidia, nimejificha kwenye kipoli, hakutuona. Kisha akaingia kwenye mawingu, akasema da, tule kwa mganga ndio Kipwasa, atabidi ni nini hicho?
Yule mzee wa kuzamia chini.
Yule mzee wa kuzama chini. Yule mzee alipopiga ramli zake akasema hapana, yule sio nyoka, yule anaitwa boka.
Boka manake nini?
Boka maana yake nyoka mkubwa wa milima, yaani nyoka anashika milima Kiluguru ile, anaitwa boka. Na ndio boka ambaye anaye uwezo wa kujaa kwenye maji na maji mvua zikaisha kubwa na kamia baharini. Yanatoka Morogoro kuja kuhamia baharini huko. Boka anatoka milima ya Morogoro kule Uluguruni anakuja kuhamia baharini huku.
Yeye huwa anaishi kwenye maji tu.
Anaishi kwenye mapango, anaishi kwenye milima. Kwa hiyo kisha zee akasema boka. Kutaja neno boka, Waluguru wanamuheshimu boka, Waluguru wanamogopa boka. Ni nyoka ambaye ni mkubwa na nyoka ni hatarishi sana katika nyoka wote. Sasa huyu mtoto huyu tunakuhofia wewe mama, kwa sababu umeshaingia ujasiri kulea mtoto, kwa kweli utapotea. Zamani hakuna simu, lakini akatoka mtu kwenda kumwambia mjomba wake na mama, anaitwa Mzee Mgoli. Huyu anakaa Mkuyuni sehemu moja Vitemvu. Akatoka moja kwa moja akafika, bwana nimekuja. Yeye alikuwa amesoma, alikuwa karani mahakamani, alikuwa kuna mahakama, alikuwa karani wa mahakama huyu bwana, huyu babu, yeye mjomba wake, mimi namuita babu. Wakamhadisia kwa sababu bwana umesoma, unajua hii ni kitu hiki. Akasema hiyo ni hatari, lakini nitakuja kumchukua huyo mama, na mje kumchukua mpwa wangu na huyo mtoto nitakuja kumlelea huko mjini. Sio mjini Morogoro mjini, Mkuyuni, yani senta kubwa zile kama mjini kwa sababu ndio watu ambao sio mapolini. Yule mjomba ake na mama alifunga safari moja kwa moja mpaka eneo la tukio na kwenda kwa mwadisia, bwana huyu mtoto kweli tumempata kwenye vyungu, lakini sasa huyu mtoto sisi tunashindwa kuelewa, majanga kila siku mpaka hapo alipo namuona majanga kaza wa kaza. Kwa hiyo si tufanyeje? Si tumtupa, iwezekani. Ukimtupa anarudi, ukifanya hivi anafanya hivi, tufanyeje? Akasema basi mimi namchukua mimi. Kuanzia mama yake. Je, ana watoto wangapi? Mama huyo alikuwa na watoto. Alikuwa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Alikuwa na watoto watano.
Na wewe ukawa wa sita.
Mimi nikawa sita. Sasa yule mjomba wake na mama yule hakutaka kubeba wote.
Familia kubwa. Mtoto wa kike alienda kwa shangazi, yani kwa baba, kwa dadake na baba. Mtoto mwingine wa kiume wa kwanza alienda tena kwa shangazi yake Tuliani huko kwa baba. Mtoto mwingine alimchukua mdogo wake na mama, alienda kuishi naye Zanzibar. Sasa huyo wa kike aliyefuata mdogo alikuwa naye, aliyefuata akawa tena mdogo, nikafuata mimi. Kwa hiyo akachukua watoto wawili na mimi watatu. Kasema basi naondoka nao. Kweli akawachukua, kaanza maisha mapya. Kasema mimi mtoto atakuwa wa kwangu mimi. Anaitwa nani? Mwenye Ulongwa Abdalla Jangama. Kasema sawa, kwa sababu ndio jina lake na limekubaliwa kwenye mizimu, lakini sasa naomba mizimu nisaidie, mimi nimlee. Lakini kabla sijaanza kumlea, tuli kwenye mizimu kule kwanza nikaombe ili wanipe idhini ya kumlea, pasitokee miujiza yoyote kwa uwezo wao. Basi yule babu ambaye ni mjombake na mama, mimi namuita babu sasa, akaenda kwenye mizimu, akaenda kuomba Kolelo, wakaomba wakaomba wakaomba, wanavyojua wenyewe, wakaomba, akakubaliwa, bwana huyo mtoto utamlea, hamna tabu. Kweli kakaa pale. Mimi nakuwa najua yule baba, yule babu, yule baba. Najua yule baba yule, najua baba, najua baba. Sasa yule babu ambaye mjombake na mama, jina la Mwenye Ulongwa hakulipenda pale liitwe, kwa sababu wataitafasiri vibaya watu, watajenga hisia kwamba Mwenye Ulongwa alipatikana kule, si imevuma ile, ni historia kubwa.
Ilikuwa ni historia kubwa.
Kwa hiyo hakutaka wajue kaenda wapi na Mwenye Ulongwa ndio huyu, kwa sababu tutakaribisha wachawi.
Kwamba wewe ndo mwenyewe mwenye ulongo.
Alihofu si yule msomi, kwa alichagua jina la kunipa, akasema aitwe Athumani, aitwe Athumani Abdalla Jangama.
Athumani.
Hayo mbele achana nayo, hayo yaende vizuri tu, lakini neno Mwenye Ulongwa lisisimame hapo, litaleta usumbufu kwenye familia, litakaribisha wachawi, litakaribisha mambo mengi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa neno Mwenye Ulongwa wakaamua kuliacha jina hilo. Basi
Kule kule mizimu.
wakaamua bwana we, hapana, tufanyeje? Basi tuache hilo jina la Mwenye Ulongwa kwa sababu babu kasema neno Mwenye Ulongwa litaleta madhara, litaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo jina huyu tumpe jina Athumani. Jina Athumani. Haya, Athumani nani? Athumani Abdalla. Abdalla nani? Jangama. Ah, Jangama sio mbaya, Jangama si kinajulikana hicho kitu tu. Haya, Athumani Abdalla Jangama.
Na wapo watu wanaitwa Jangama.
Wengi Jangama, si Jangama kitu kichokwama tu. Kwa hiyo Jangama litishi. Kineno Mwenye Ulongwa, Mwenye Ulongwa na alishajulikana kwamba kwa leo kuna mtu katoka anaitwa Mwenye Ulongwa. Sasa watafuatilia hawa. Basi nikaishi kama Athumani Abdalla Jangama. Kaishi pale, nikaishi pale, nikaishi pale, mama hatimaye akaolewa na mwanaume mwingine. Yule mzee mimi simjui. Nasikia jina tu na historia yake, sijamjua bado hapo.
Wakati huo sasa umri umesogea takriban miaka kama mingapi?
Umesogea umri sasa. Kama miaka mitatu kwenda mitatu minne. Lakini sasa baada ya umri huo, mganga yeyote atakayetibu, nikifika mimi, mganga naogopa sana. Anasema huyu mtoto mmempata wapi? Yaani mganga anasema huyu mtoto mmempata wapi? Naomba mpe shahada zake.
Kwa maana gani shahada?
Yaani wanivaishe nguo, yani sheria itembee na ngozi ambaye babu hataki. Yes, msomi. Ina maana ingekuwa kule kijijini ingetembea na ngozi, kwa sababu ingefuata sheria hizo.
Yaani kwa nini ni kawaida wewe kutembea mtaani huku umevaa za huyo genza
Ile ngozi za huyo mnyama anaitwa mbega.
mbega ndio.
Sasa babu akasema hapana, siwezi kumvaisha mtoto wangu mbega. Ili iweje?
Sasa kila mganga nikienda sehemu kuna mganga, mganga anakuwa mkali. Huyu mtu mbona na shada zake? Mpe shada zake. Ikawa ndio sasa vurugu. Akasema ishakuwa balaa. Wewe mtoto hamna kutembea. Jibu lilikuwa hakuna kutembea. Na mimi sasa nilikuwa mtundu, sitaki kukaa ndani bila kutembea. Jambo haiwezekani. Nilichokifanya sasa ili kusudi nisiwe nikatoroka, wakatafuta mganga ili nikakae kwake. Okay, sio mbali na pale, ni mganga kama wa familia tu. Bwana basi weka na mtoto. Kwa sababu mtoto anapenda sana mambo ya maganga maganga. Sasa uko na koeto unamwambia 1 2 3, basi wewe ukae naye huyu mtoto. Nilipokaa pale sasa, yule mganga alifurahi, amepata mganga yani anayemzidi yeye. Kwa maana dawa hawezi kumpa mgonjwa yoyote bila kumpa mimi. Yaani nimekuwa kama mtumwa wake, mimi nikawa mtumwa wa yule mganga sasa. Kwa sababu mimi nikampa mtu dawa hivi kafanikiwa. Nikifanya maombi hivi nikampa kitu kafanikiwa.
Bado katoto hivyo.
Katoto tu basi ikawa pesa history. Eh bwana, kwa mzee fulani kuna mganga mdogo mdogo. Pale kwa mzee Sikonde pale kuna mganga mdogo mdogo. Pale kwa mzee fulani ikawa historia sasa pale. Ikawa historia ikavuma, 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 ikawa watu wanatokea mbali Dar es Salaam wanakuja, wa wapi, watu wanakuwa wanajaa hivi. Watu kutoka sehemu mbali, Waarabu wanakuja pale si mjini mjini pale. Barabara nzuri, gari zinafika vizuri. Kwa yule mganga alipata umaarufu mkubwa kupitia mimi. Wengine bana, sisi nyumbani njaa, wanapata hela. Jamani umaskini, wanapata hela. Jamani tufanye hiki. Yani wanachokiomba mimi nikifanya tu nimekubali. Siku mganga yule alilala aliota mtoto unaokaa naye ana vibuyu 7 viko kijijini. Vibuyu 7 kacha vijijini, vile vije hapa aanze kazi ya kutibu.
Saba.
Mganga hakuniambia mimi kutokana na umri wangu, alimwambia babu, bwana we nimeota. Wakati historia haijui yule mganga yule, kwa sababu.